Hello amazing people, welcome back to my YouTube channel. This is your number one online channel, guys. If you have not subscribed to my channel, please consider subscribing, like, comment and share. My name is Mary and this is Mary's World. Guys, tumeambiwa tusameane mara ngapi? 70 mara 70, okay? We nao Kanyari na hizi stori za hawa wasichana wenye anataka kwa church yake. And we don't blame him because at least huwa anajaribu ku accommodate, si ndio? Because there's no any other pastor mwenye anaweza fanya hivyo. Mtu anaenda ana mess up then anarudi kwako. Mtu anaenda ana mess up then anarudi kwako, unampokea. It's like what I said on the other video, we should give him flowers, okay? Now this is the story. Marion Naipei amerudi kwa church. Kawira pia amerudi kwa church. Now akasema hivi, hawa watu Kawira alimtusi kwa nini kwa social media, akatusi Kanyari. But finally amerudi kwa church. Then akasema Marion Naipei pia yeye amerudi kwa church juu ya njaa. Huko nje si kuzuri mazee. I think waliona huko nje si kuzuri, wakaamua wacha warudi kwa church. Now the question is, for how long will they be in church? For how long will they stay there? Ama watakuja alafu wakaekae kidogo waone tena kumia, waone tena wamepata ya kukunywa ama wamepata ya kutosha, then they go back to the street. Hey, Marion Naipei, kama umerudi church, at least round hii amua tu kukaa kwa church ya Kanyari. Okay? Usimwangushe tena, usimwangushe. He has really, really tried, by the way. Kama kuna mtu mwenye amejaribu kupokea watu kwa kanisa ni huyu Kanyari, and he's trying, he's doing his best. Sawa sawa. So guys, hebu watch the next video what Kanyari was saying about these two ladies. Because ati wamerudi kwa church juu ya njaa. Huko nje wameona si kuzuri. And Kanyari, umechukua mzigo yenye si yako ukanini ukaifanya ikuwe yako. You have done your best, Kanyari. I know you people, you will fight me because of supporting Kanyari, the way he's supporting those ladies, but I can say he's really, really trying. There's no any other person who can do that. Aone wewe unaenda unampaka matope huko nje then unarudi kwa church. Anyway, we cannot judge. It's only God who can judge. Si ndio? Anyway, watch the next video. Comment down there. Tell me, what do you think about Kanyari accommodating those ladies again? And what do you think about those ladies going back to church after kwenda kumess up? Eh? Na kama ingekuwa wewe, ungekubali? Anyway, watch the next video.
Yake nyumba ilifungwa ama haikufungwa? Amerudi hapa juu ya kunipenda. Ni juu nyumba imefanya nini? Kawira ndio huyu hapa alinitusi kwa TikTok. Njaa imemrudisha. So we must be
Msaada juu yangu nimeshindwa na makosa ni yangu. Niko na weakness ya pombe, lakini daddy, I'm not lesbian kweli. Sijui nilijipataje hiyo situation na sikuwa na expect kuwa recorded na sikuwa na expect kuwa returned. Acha vizuri. Pole. Naomba msamaha mbele yako. Naomba unisamehe.
Amumtaki hapa kanisani? Wangapi wanamtaka?
Msaada juu yangu nimeshindwa na makosa ni yangu. Niko na weakness ya pombe, lakini daddy, I'm not lesbian kweli. Sijui nilijipataje hiyo situation na sikuwa na expect kuwa recorded na sikuwa na expect kuwa returned. Acha vizuri. Pole. Naomba msamaha mbele yako. Naomba unisamehe.
Omba kanisa msamaha.
Hamumtaki hapa kanisani? Wangapi wanamtaka?